Bana, wiki iliyopita hapa kuna picha ambayo Zuchu alitupostia, lakini watu wengi walichukulia poa tu na wakaona ni jambo la kawaida. Kuna picha ambayo Zuchu aliposti anakunywa madawa mengi sana, na watu wengi wakasema kwamba hizo dawa ni za kawaida tu na Zuchu pengine anakunywa hizo dawa kwa ajili ya vitamin na vitu kama hivyo. Hayo ndo maneno ambayo Watanzania waliongea, lakini kumbe hali ya Zuchu kweli si shwari, na jana tumeamini kwamba kweli Zuchu anaumwa, na Watanzania itabidi tumwombee sana Zuchu kwa sababu unajua Zuchu anapitia vitu vingi sana. Zuchu anapitia husda, lakini pia Zuchu anapitia mawazo mbalimbali. Unajua hadi sasa hivi kuna baadhi ya watu wanahisi kwamba Diamond Platnumz bado hajatulia. Hivyo kutotulia kwa Diamond Platnumz inapelekea Zuchu kuwa na mawazo mengi sana, na kuwa na mawazo mengi sana mara nyingi sana inaweza ikapelekea mtu kuugua magonjwa ya moyo na vitu kama hivyo. Hilo ndio jambo ambalo lipo wazi sana. Ndio maana Watanzania wengi wanasema Diamond Platnumz itabidi utulie kabisa kwa Zuchu, kwa sababu Zuchu inaonekana kabisa anaumizwa na vitendo mbalimbali ambavyo unavifanya. Na this time Diamond Platnumz yupo Uingereza na amini sasa hivi yuko Marekani. Alikuwepo Uingereza, ametoka Uingereza moja kwa moja ameelekea Marekani. Hivyo watu wengi wanamwambia Diamond Platnumz hata huko Marekani jitahidi kuwa mwaminifu, kwa sababu Zuchu inaonekana kabisa kwamba ukimchiti anaumia kweli kweli. Sasa bana, hali ya Zuchu si shwari sana. Kuna hapa video ambayo Zuchu ameiposti jana usiku akiwa kitandani hospitali, na utaona hapa anatibiwa hapa, na ni wazi kabisa kwamba Zuchu sasa hivi hadi ameanza kwenda hospitali, pengine afya yake haijakaa sawa, na watu wengi wanamshauri Zuchu kwamba sasa hivi apunguze mawazo. Ameshampata msanii Diamond Platnumz, hivyo ajitahidi sana kupunguza mawazo, na msanii Diamond Platnumz pia itabidi sasa hivi aweze kuwa karibu sana na Zuchu ili Zuchu asiwe na mawazo, kwa sababu mawazo inawezekana ndio chanzo kikubwa sana cha magonjwa haya ya Zuchu ambayo anayapata hapa na pale. Baada mimi na wewe tukutane hapo chini na tuzidi kumwombea Zuchu aweze kuwa na aueni, aweze kuwa mzima na aweze kuendelea na kazi zake za hapa na pale. Asante sana. Mtangazaji wako naitwa Hansi, na hapa ni channel yako pendwa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali. Nikushukuru sana na uwe na siku njema.
Imekuwaje? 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 Imekuwaje?